Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, karibu kwenye live magazetini tukaweze kusoma habari kubwa zaidi ambazo zimetufikia asubuhi hii leo. Of course ikiwa ni mnamo siku ya Alhamisi ya tarehe 21 ya mwezi wa 5 2020, na moja kwa moja nitakupitisha kwenye habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza magazetini, tukapate kutazama vichwa vya habari ambavyo vimeweza kutawala kwenye magazeti ambayo yametufikia asubuhi hii leo. Na nitakuwa na magazeti kadhaa kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnayaona, ambapo tutasoma gazeti moja baada ya lingine ili kuweza kupata habari kubwa zaidi ambazo zimeweza kujiri kwenye magazeti haya. Moja kwa moja, kwa kwanza naomba tuanze na gazeti la Majira, ambapo habari kubwa zaidi ambayo inasomeka kwenye gazeti hili inasema kuwa JPM Kenyatta wajitosa mgogoro wa marori mpakani. Ni moja ya habari kubwa zaidi ambayo inaonekana kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira. Spika Ndugai asema Mwambe waburutwa mahakamani. Spika Ndugai bila kumsahau Mwambe waburutwa mahakamani. Lakini pia mwarobaini uvuvi baharini. Ni moja ya habari pia ambayo inaweza kuonekana hapa kwenye gazeti la Majira, na kuna habari inayosema kuwa WHO wakaidi kuchunguzwa. Ni moja kati ya habari ambayo iko hapa, lakini najaribu kuangalia ni namna gani ambavyo hii imekaa, ambayo inasema WHO wakaidi wakubali pia kuchunguzwa. Kumradhi, ni habari ambayo haionekani vizuri, lakini iko ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Moja kati ya habari kubwa pia ambayo inaonekana hapa ni habari picha ambayo inaonyesha viongozi na ni kiongozi wa nchi Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa anazungumza na wananchi siku ya jana mkoani Iringa. Ndivyo ambavyo pia gazeti la Majira ameweza kutusogezea habari hii kwa njia ya picha. Nikiachana na gazeti la Majira, ninalo gazeti la Nipashe ambalo limeambatana na habari kubwa zaidi inayosema kuwa Magufuli Kenyatta waingilia kati mipaka, waagiza mawaziri wakutane haraka kujadili maroli kuzuiwa. Na habari hii inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Nadhani huweza kulipata ile gazeti basi inakuwa rahisi zaidi kuweza kusoma habari zote ambazo zimejili ukurasa huo wa pili. Watafiti wabaini miti 10 inayotibu corona. Watafiti wabaini miti 10 inayotibu corona. Idris Sultani matatani polisi. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini Ndugai ashtakiwa rasmi korti kuu kisa ubunge wa Mwambe. Ni moja ya habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Na nikihitimisha kwenye hili gazeti la Nipashe, kuna habari picha ambayo inaonyesha raia wakiwa wako kwenye mkusanyiko mkubwa. Sijajua ni sehemu gani hii, lakini wanaonekana wakiwa na miamvuli yao, mvua ikiwa inaendelea, lakini wao pia wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Nikupeleke moja kwa moja kwenye gazeti la Mtanzania ambapo habari kubwa zaidi iliyoweza kuonekana ukurasa wa mbele ni habari ya Magufuli Kenyatta wamaliza mvutano. Jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipata airtime ya kuweza kuongea na wananchi akiwa katika mkoa wa Singida, ambapo waliweza kuzungumza mambo mengi zaidi. Lakini nadhani tayari habari hii umeshaipata kupitia HBTV, na kama bado hujaipata hakikisha unatazama kwenye video zetu za siku ya jana ambazo zina masaa, nadhani hata siku haijaisha, masaa 24 haijaisha, ni masaa kadhaa, basi utaweza kupata habari hii kwa undani zaidi pia. Lakini Mwambe anasema wiki ijayo nitatinga rasmi Bungeni. Serikali kununua meli ya uvuvi wa Bahari Kuu ni habari pia ambayo inaonekana ukurasa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Kuna habari picha ambayo inamuonesha Mheshimiwa Rais akiwa anazungumza na wananchi wa Iringa. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa mbele ya gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu leo Alhamisi ya tarehe 21 mwezi wa 5 2020. Gazeti la Mtanzania ameweza kutusogezea habari hizi ambazo unaweza ukawa unazisikia. Mimi nahitimisha hivyo kwenye gazeti la Mtanzania, lakini naomba nikupeleke kwenye gazeti lingine pia. Ninalo gazeti la Habari Leo ambalo limepambwa na habari kuu inayosema JPM tumeyamaliza na Rais Kenyatta. JPM ameyamaliza na Rais wa Kenya jana wakati anafanya mawasiliano live kwa kuweza kuambia wananchi ya kwamba hakuna matata mipakani, mambo yatakuwa ni shwari. Ndege za kimataifa kuanza kutua kesho. Kesho itakuwa ni mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 5 2020 kama agizo pia ambavyo liliweza kutolewa. Lakini pia bila kumsahau mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, ameagiza kwamba Dar es Salaam safari zitaanza na wote ambao wamejikarantini mikoani ikiwezekana warejee kuanzia siku inayokuja ili waweze kuendelea na habari zingine ama mambo mengine ambayo kwa mjibu wa tarehe aliyoitaja tayari yamesharuhusiwa kuanza kufanyika. WHO yakubaliana nayo pia kuhusu dawa za kuua wadudu. Lakini pia Tanzania sasa yadhibiti uvuvi bahari kuu, ni habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, nami Swerap naitoa kwako ili ufahamu ni mambo gani ambayo yamejiri kwenye gazeti hili. Sasa mimi nahitimisha hivyo kwenye gazeti hili kwa kukuwekea na kukufafanulia picha ambayo inamuonesha mtoto mdogo ambaye aliweza kupata kidogo nafasi ya kuweza kuongea na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana, siku ya jana, Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Habari Leo imeishia hapo. Ninalo pia gazeti la Mwananchi, habari kubwa zaidi ambayo inaonekana ukurasa mbele ni habari inayosema kuwa Magufuli Kenyatta waagiza migogoro mipakani kumalizwa. Ni habari kuu ambayo imeandikwa kwenye gazeti la Mwananchi. Lakini pia Bashe asema serikali imebuni mifumo ya kusaidia wakulima. Ni jana wakati anazungumza bungeni kuwasilisha hoja zake kuhusiana na swala hili, aliweza kufafanua na kueleza vizuri kuhusiana na hii. Nadhani pia Mwana Bilioni, kama bado hujasubscribe kwa ajili ya kujipatia habari zetu zote, basi fanye hivyo ili usipitwe na habari yoyote ile, kuanzia burudani na mambo mengine yote ambayo atakuwa yamejiri nchini Tanzania. Tunaangazia kwenye habari kubwa zaidi ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Gazeti la Mwananchi limepambwa na habari hii ambayo inamuonesha Mheshimiwa Rais akizungumza na wananchi. Nadhani ni habari ambayo tayari tushakuwekea siku ya jana kwenye habari ambazo zilijiri zikimuonesha rais akizungumza na wananchi siku ya jana. Na kwa upande wa gazeti la Mwananchi, mimi sina budi kukuacha na ninaweza nikakupeleka tena kwenye gazeti lingine moja kwa moja na kusogeza mpaka kwenye gazeti la Uhuru, ambapo tunakutana na habari kubwa zaidi ambayo inasema kuwa JPM Kenyatta wamaliza utata sakata la mipakani. Welcome to Tanzania na Manga One Stop Border Post ni moja ya habari ambayo inaonekana na ni habari picha ambayo tunaweza pia tukawa tunaiona hapa kwenye kituo cha mpakani mwa Tanzania pamoja na Kenya. Kituo kina mandhari mazuri sana sana sana. Najaribu kutazama hapa, yeah, pako fresh. Lakini pia kuna maroli yakiwa yameongozana hapa. Ni moja kati ya foreni kubwa sana ambayo ukitazama haraka haraka basi unaweza ukaiona pia Mwana Bilioni kama sehemu ya habari picha ambayo inaonekana kwenye gazeti la Uhuru. Kuna habari nyingine inayosema wizara yaja na mwarobaini wa uvuvi katika bahari kuu. Habari pia hii imeweza kujitokeza kwenye gazeti la Uhuru. Kujikinga dhidi ya korona ni habari ambayo pia ipo na imepewa kipaumbele kwenye gazeti hili la Uhuru. Nadhani wewe ukipata airtime ya kuweza kulisoma hapa unaziona habari hizi zote live, lakini pia ukipata gazeti hilo utakuwa na uwezo wa kusoma habari kubwa zaidi hizi ambazo zimejitokeza kwenye gazeti La Uhuru. Ninahitimisha hivyo kwa kukuangazia swala hili ambayo inamuonesha Rais Magufuli na Rais Kenyatta wa Kenya wakiwa wameambatanishwa pia na habari picha ambayo inaonyesha mpaka wa Tanzania pamoja na Kenya, yani Namanga, kama ambavyo pia unaweza ukawa unachungulia na kuona hii habari. Mimi kwa upande wa gazeti la Uhuru sina budi kuacha na habari hii. Vile vile ninalo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, tarehe 21 mwezi wa 5 2020. Habari kubwa zaidi ambayo inaonekana na imepewa kipaumbele kwenye hili gazeti inasema Spika Job Ndugai aburutwa kortini. Ni habari ambayo pia unaweza ukaiona live kupitia gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini Uingereza yaondosha raia wake nchini ni moja kati ya habari ambayo inaonekana pia kwenye gazeti la Tanzania Daima. Jafo aipiga stop TBA. Lakini pia TBA wanasema tupo tayari kuanza kupokea watalii. Hii sio TBA by the way. Ni habari pia ambayo imeonekana tu kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Hatima ya mpaka wa Tanzania na Kenya ipo na ni wiki ijayo. Nadhani pia ni habari ambayo imetapakaa sana kwenye magazeti yote ambayo imefika mezani kwetu leo siku ya Alhamisi asubuhi na mapema. Gazeti ya Tanzania Daima limeweza kupambwa na habari hizo ambazo tayari nimeshakusogezea zote ambazo tumezipokea kwenye hili gazeti la Tanzania Daima. Na kwa kuhitimisha, tunahitimisha na gazeti la Tanzania Daima ukurasa wa nyuma, ambapo habari kubwa zaidi inasema utata wa uraisi, bosi masumbwi ya kulipwa. Lakini pia Kisu aanika siri ya mafanikio ya Gor Mahia na siri ya Saidi Mwamba kuitwa Kizota. Ni gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo ukurasa wa nyuma, nami nahitimisha na gazeti hili. Nikutakia asubuhi njema, uwe na
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.